Naam, huko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka One TV ikiwa ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako the one and only in town DJP Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Karibuni sana wote ambao mko mnatusikiliza. Ili kwa kwanza kupata habari zetu ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka One TV, na pia tuko Facebook pamoja na TikTok, na usikose pia kufuatilia Mwangaza TV ambako utaendelea kupata mambo mengine ya yote ambayo yako nazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So karibuni sana. Katika vitu ambavyo tutazungumza ni Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anazungukwa na watu wenye uchu wa madaraka, lakini washauri wabaya. Kwa nini anashindwa kuwa na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi? Si kama tunaelewana pale. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anazungukwa na watu wenye kuwa na uchu wa madaraka, lakini pia washauri wake ni wabaya, na yeye mwenyewe rais anashindwa kuwa anachukua maamuzi sahihi, kwamba akisema anapiga na anapiga, akisema hapana na hapana. Na jambo jingine ni usaliti ambao uko unafanyika ndani ya jeshi. Makamanda wanakula rushwa na wanawatelekeza askari wa kawaida, huku tukipata strategic zile za kivita. Nafikiri mchambuzi wetu ni mwanajeshi na tutapata mbinu za kijeshi, tutasikia mbinu za kijeshi ambazo zinatumikaga haswa haswa wakati viongozi wanakuwa wanakula pesa za adui kisha wanakwenda kutelekeza wanajeshi wanakuwaga na hali gani wakati hali kama hii ikijitokeza, na kwa wanajeshi wa Kongo wanatakiwa kuweza kujikomporte namna gani ili kuweza kuevite hii. Ni swala ambalo liko linaumiza vichwa sana vya watu kiasi kwamba imani kabisa inakuwa inapotea kwa watu dhidi ya jeshi la taifa. So hayo ndiyo tutakwenda kuzungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na mwanaharakati kutoka huko huko United States ambaye ni Bwana Mwinyi Amadi. Hili ndio jina halisi, Mwinyi Amadi. Tumkaribishe Bwana Mwinyi Amadi.
Bana,
Ewa, karibu sana Bwana Mwinyi Amadi.
watu wananiambia kwa nini unaficha jina lako, unawaambia jina tofauti.
Unajisikiaje kwa mara ya kwanza unapoitwa Mwinyi Amadi kupitia Baraka One TV?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri.
No.
Saa watu wanafahamu sasa, mbona unaweka jina lako wewe? Jina sio hilo. Kuna watu kama wana namba yangu.
Mwinyi.
So bana, watu wanaficha ficha. Bana vipi kwema?
No, huku bwana, huku ni kwema, huku ni kwema, sema kichapo tu kinaendelea.
Eh?
Kichapo tu kinaendelea huku, watu wanalalamika sana. Oh, si tunataka amani, hatutaki vita. Tunashangaa kuona FARDC wazalendo wako wanatupiga, wanatupiga Mwenga, wanatupiga Uvira, wanatupiga Fizi, wanatupiga wapi? Sasa mambo yanakuwa ni mchanganyiko mchanganyiko. Upande
Lakini
wako vipi?
mimi huku Bembe Kilimbembe, amani ipo kama mbinguni. Huku sisi huku tuna maandamano.
Maandamano mna nini? Mnaandamana nini? Mkate umepanda bei ama sukari?
Inaonekana hali ngumu, hali ngumu. Ukiona watu wanaandamana njaa, hakuna kitu kingine, mtu asikudanganye. Mkiwa na njaa ni lazima muandamane.
Hivi Marekani mnaandamana njaa gani sasa ambao mnaandamana?
Wanadai wanasema Trump anajiita king, so we don't need a king. So you have to move. So kwa hiyo sababu yeye Trump ni kama anaipeleka serikali kiubabe ubabe. Hamsikilizi yoyote, yani ni kama sheria mkononi mwake za vitu kama hivyo. So yani wewe ukitembea wewe ni kama mfano mimi ni hapa na nikitembea nikisahau passport yangu Alafu ndo wale wa ICE wakanibahatisha mahali, basi mimi tunakwenda huko, wananipeleka Pennsylvania.
Ah, ya.
Huko sasa. Na ukipata bahati kuna wenye wanapelekwa Pennsylvania, wengine ni moja kwa moja airport.
Kisha unatupwa kwenu, unaambiwa.
Airport unanyosha bwana. Kuna jamaa mmoja ni Mtanzania mwenzangu, huyu Mwafrika mwenzangu. Sasa huyu jamaa sijui kama aliakanyaga kweli. Lakini nasikia kuna jamaa amenipigia Hussein akaniambia bwana, Isa yupo. Yupo. Mimi nilimwambia bwana, masuala ya kwenda Walmart wewe unaanza bwana, sasa hivi nasikia wameacha kwenda Walmart. Sasa huko akaenda akakutana nao. Yeye jamaa kukaza alikimbizana nao. Kuna watu wanafyatuka kimbizana nao akashinda kumshika jamaa akakimbia. Yaani hakununua tena chochote. Nikamwambia bwana, mwanangu, nishakwambia kipindi hiki sio cha kuzunguka sana, kaa ndani, tulia.
I see.
Nenda sehemu kama kwenye maduka ya Maafrika, unanunua chakula nyumbani, unaweka ndani maharagi, unga, pata unga wako wa sembe, unakaa ndani unatulia. Vipi mambo mengine huko?
Bwana, tumetumia nafasi hiyo kama vifungua kinywa vyetu, lakini mambo ambayo tuko nayo hapa tutazungumzia kuhusiana na Rais Félix Tshisekedi kuzungukwa na watu wenye kuwa na uchu wa madaraka, lakini washauri wabaya, na kwa nini anashindwa kuwa anachukua maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Na jambo la pili pia tutazungumzia kuhusiana na usaliti ambao uko ndani ya jeshi, makamanda kula rushwa na kuwatelekeza askari wao. Na pia hapo sasa wewe kama uliwahi kuwa kamanda utatuambia yale ambayo una uzoefu nayo, kwa sababu hili swala la pili hili tumekamata mateka na alizungumza kuhusiana na jinsi makamanda wao wanawasiliana na M23 mpaka leo hii, unaona. So unakuta ni askari wa kawaida ndio wako wana kwenda kupoteza maisha bure. Tukianza na hii swala la kwanza, Rais Félix Tshisekedi kuzungukwa na washauri na watu wenye kupenda kwanza madaraka, uchu wa madaraka, kisha kuwa na washauri wabaya. Serikali yake unahisi kwamba itafanikiwa kabisa kile ambacho yeye alisema, hawezi kutoka madarakani kabla amani ya kudumu haijapatikana kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akiwa na washauri wabaya na watu wenye tamaa ya madaraka?
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Kwanza mimi niweke sawa, mimi sina na ukweli uchaguzi unaokuja kama tutakuwa nao. Hicho kwanza, hicho kitu kwanza sina nacho ukweli. Na ndo hili nianze, sijaenda kwenye pointi, ndo hili mimi naongelea kila siku. Niweke sana. Kuna jamaa mmoja ni alikuja hapa akakosoa, akasema huyu jamaa akakosoa, alisema kama namkosoa huyu jamaa, anasema sisi Tanzania sijui Tanzania hatutegemei Kongo, kwanza tunapakana bandari, vitu kama hivyo. Kabla sijaenda kwa Tshisekedi kwanza, sababu mada ni moja hayo, nataka niweke vizuri kwanza. The African, the day when the leaders they will wake up is the day we will move from beginning, from the first step to second step. There is nowhere we can move. The white people, they are using us, they are, yani wanatutumia kama daraja bila kujali. Namkosoa kwanza huyu jamaa. Huenda yeye kwanza, mimi familia ipo Tanzania na familia ipo Kongo.
Na mimi pia nitamkosoa hapo.
Na
Wewe mkosoe kwanza na mimi nitaongezea neno mbili pale.
mimi nadhani wewe ulikuja kwa kipindi kimoja ukaja ukasema unamuunga mkono huyu jamaa asilimia, kuna kipindi ulikirusha, ndiyo ni kweli, ila kwa 100%.
Kwa 100% na upande mwingine pia nitamkosoa.
Kwa hiyo nini watu wawili nitamikosoa. Mimi nilizungumzia nikasema hivi, ile bandari ni kama leo unaweza kawa na mwanamke mzuri, ila inategemea huenda hujui kisha kumtumia huyo mwanamke. Mimi na nukuu, sababu huenda huyu jamaa hana historia nzuri ya Afrika, hao hajawahi kutembea.
Mimi nimetembea, nikiongea naongea kitu kenye ambacho nakijua. Nyerere wa Tanzania na Rais Kaunda walipigania pakubwa sana. Sijui Kongo ilikuwa wapi kipindi hicho. Nyerere ni mtu kutoka Malawi, alitoka Malawi yeye na mke wake kuhamia Zambia. Walifikia Chipata, hiyo sio mada. Ile barabara kutoka Dar es Salaam, kutoka pale Mnazi Moja kwenda mpaka Mbeya, mpaka Lusaka, kupita Chozi, Kapwila, Seluka, Kalulu mpaka Kasama, kwenda mpaka Mpika, mpaka nakwambia mimi sehemu nilikuwa natembea, ilipambana na mzee Nyerere. Wazungu walimnyima kila kitu, mpaka mashini yanakuwa yanavunjika ya kiwanda, akawa hivyo wanaungaunga, lakini alipambania nchi, alikuwa ni mzalendo. Kama angekuwa mwingine angejilimbikizia wenyewe na Kaunda, ndio wenye walikuwa. Baada ya hapo wenye walipatikana wakina Lumumba, wakina Sankara, wakina Faso huko, wakina mzee nani wa Zimbabwe, Mugabe.
Mugabe.
Watu kama hawa tunawatoa wapi? There is no way ya Kongo inaweza kuwa isonge mbele bila kuwa na jirani. Alafu hicho nataka nimkosoa moja. Mbili, Tanzania asilimia tunaweza tukasema kama leo anaweza kasema bwana sisi hatuendi bila nini. Kariakoo ile, Kariakoo ile hauwezi ukaikataa Kariakoo ukaitenga. Nimupe ni mfano. Tuko na Tandika, soko yuko pale. Mimi sababu ni karibu kutoka Kiwalani, nyumbani kwangu Kiwalani kufika Tandika naweza kwenda hata kwa mguu.
Sio mbali, ni karibu ya.
Sio mbali Kiwalani pale. Lakini haya maeneo kutoka haya maeneo kwenda kule soko ni kuwa Kariakoo, huwezi ukaitenga, ina mchango mkubwa kwa Tanzania, kipato kenye ambacho mamilioni na mamilioni. Sasa mimi narudi kwa mada, sababu nilikuwa namkosoa. Mimi nilinukuu kiongozi wetu, mpendwa wetu, mzee wetu Magufuli, mwenye ambaye angetutoa pa sehemu nyingine kupeleka sehemu nyingine kama Africans. We are not just talking about for Congo, Tanzania, yani unaongelea tu kama mtu upo uwani. No, dunia leo haipo hivyo. Tunaongelea Afrika yote. Congo haiwezi kasurvive bila kuwa na nchi nyingine. Tukae kama vile machina wanavyokaa. Yaani mkono unapeleka kinywani. Kazi ya kinywa ni kutafuna kupeleka tumbo. Unaona viungo vinavyosaidia na kazi eh? Yeah, sababu nikimpeleka huko huenda aweza kajua. Sababu hata lami Tanzania haijawahi kupatikana vita. Je, hospitali ni ngapi kutoa ya Muhimbili? Hospitali nzuri bora sana Tanzania kutoa ya Muhimbili. Ni hospitali gani? Gaza pale Gaza wana mahospitali mazuri japokuwa wameharibu. Mzee Magufuli aliwahi kutabiri juu ya Libya, watu wa Libya palikuwa ni ukitaka kuoa unapewa hela, lakini Magufuli kwa miaka mitano, uangalie Tanzania alivyoiachia. Je, angekaa miaka 10? So who have the problem? We have disease from ourselves, from leaders. My leaders wetu Africans, they don't care about, hawajali. Hawajali mamilioni. Leo Magufuli aliingia pale bandari akakuta makontena mamilioni mamilioni, kontena iko pale ya kwenda Kongo. Akasema hivi ya makontena mnayaweka hapo, mnachelewesha, hii ni pesa. Akatoa tamko, bandari iende Kigoma, tengenezwe bandari, meli ya mwongozo na Liemba ianze kufanya kazi. Aliamsha watu kwa wiki moja, akakutana na Tshisekedi kwa wiki hiyo, akakutana na rais wa Zambia, akakutana pale nini Tunduma, wakaenda wakasema, na wewe usinicheleweshe huko, utengeneze kila kitu, treni na barabara. Vitu vilienda kwenda huyu jamani, mwambie vitu. Mzee Magufuli alisema Tshisekedi, peleka vitu haraka sana. Ilipelekwa Kalemie, bandari ijengwe ya kisasa. Tangia mzee kufa bandari imejengwa,
Mambo yote yamelala.
Vyote vimelala, vyuma vilivyopelekwa mpaka leo viko Kalemie.
Na ndo pia hapo na mimi nilitaka ni kazie swala la alivyosema kwamba Rais wa Tanzania Samia aliwaitisha viongozi wa Afrika pale kujaribu kutafuta suluhu. Kuna siku Samia ashawahi kumchota Kagame kidole kwamba wewe ndiye unaivamia Kongo? Haijawahi kutokea.
Hata siku moja haijawahi kutokea.
Viongozi wote wa Afrika hawajawahi kumchota kidole isipokuwa Ndayishimiye peke yake ndiye ashawahi kumchota kidole kwamba wewe ndiye uko na mpango huu wa Samia wa nani wote kimya kimya.
Peke yake. Kuna Mzee Ndayishimiye na Mzee Kikwete ndio watu pekee mpaka leo hata Kikwete hawaelewani sana na kiundani sana na Kagame, sababu kipindi chake kile cha 23 M23 ndio kenye ambacho wenye Rwanda walifukuzwa, waliingiza siasa, ijapokuwa wapo Tanzania wapo, ila wanajiweka kama watu wa kutoka Bukoba. Haya, tuseme hivi kama watu wa Bukoba, sababu wanafanana watu wa Bukoba, unaona eh? Kule wanafanana kama vile leo Murangi wa Munyaramba, watu kutoka Singida ni watu wanakuwa wanafanana, watu wa hivyo vitu kama hivyo wanakuwa, lakini ni wenye Rwanda wanajulikana, lakini kwa sababu ya sheria Tanzania hairuhusiwi kumshambulia mtu yoyote au kuleta masuala ya ubaguzi. Hichi kitu hata tangia Nyerere hakukiweka sana. Ndio maana hata Swahili
Nafikiri na hata na sisi pia Kongo hatuna ubaguzi, hatuna ubaguzi.
hata sisi Kongo katika nchi yenye ambayo unaweza, sio kwa ubaya, nchi unaweza ukakaa na amani, tuache vita.
Ni
Kongo imo
ya kwanza na ni ile tu
ni ya kwanza, haina ubaguzi sana kwa sababu kitu kingine mimi nilikuwa nataka nimweke vizuri.
tunaambiana kwamba wewe umekuja ni mkimbizi, basi inatosha.
Sisi mimi nikiongea mimi mama yangu Mkongo, baba Mtanzania yuko pale, lakini nilipewa malezi ya Kongo, mimi nimelelewa Kongo. Siongei kwa kusema mimi naichukia Tanzania, no. Mimi nyumbani na hivi naongea, mimi nina kazi nyumbani na watu wanafanya kazi pale Kiwalani pale, mimi nina makazi yangu pale, mwisho wa lami pale nina makazi Kuza, nina makazi na watu wanafanya kazi, mimi sipo. Unaona, na kila mwaka mimi nashuka nyumbani, sio kama Mange Kimambi. Mimi kila mwaka nashuka nyumbani, kila mara napewa visa pale nyumbani. Sio Mange Kimambi ana tuko nako hapa, ukaangalia kamekonda kanasema watu waandamane. Mimi sijafikia hicho kiwango. Natakia amani, Kongo ipate amani na Tanzania. Leo tuna vibaraka, mfano kama Tundu Lissu, familia yake tunaishi nao hapa nini Georgia, watoto wake. Mimi niko hapa Georgia, nadhani jana tuliongea na ule mshikaji wako ule, kutoka kwangu na kwake ni kama 20 minutes kwenye mimi naishi. Tunaishi sisi wote Atlanta. Kwa hiyo watoto wake weko hapa, anawaambia watu waandamane, na ukiangalia watu wanaenda kuandamana, hamna hata familia mmoja hao watu ni kusema waandamane. Kwa hiyo mimi Tanzania tuwezi tukasema hivi, tuwezi tukasema kama tunaitenga Tanzania haiwezi kasurvive. Hakuna nchi yenye ambayo inaweza kuwa haya. Tanzania kwa mfano tushike Zambia inachukua mzigo gani? Tulete tu kwa mfano, mimi nilikuwa niliishi Zambia pale Kamwala Garden pale Intercity pale, ni mzigo gani?
Nchi zote hizo hazina hazina mzigo, hazina mzigo kama tunaochukua sisi, yeah.
Zambia ni kadogo sana, Burundi ni kadogo sana, Tanzania ni kubwa, sijui kama inaweza kuwa ya ngapi. Ukiangalia mzigo unaoshuka pale, sema Zambia ni ndogo sana, lakini mzee Magufuli alisema hivi, kwa nini tusitumie hii opportunity ya Kongo? Kwa nini mzee Magufuli?
Kongo ni shamba kubwa na ina mambo makubwa, ina mambo mengi sana.
Ina maana akasema ni shamba kubwa sana, alituma watu kwenda Kalemie.
Nafikiri Watanzania watakuwa wametuelewa vizuri sana, na sisi
Ina maana kwetu yeah, hatuongelei kusema Tanzania ina maana wana uzoefu wao ni hawana chochote.
wa Kongo na Watanzania hatuna
Hapana, watengeneze ma leaders wetu, watutengenezee ajira. Mama Samia anasema jamani, ukimaliza shule jitafutie ajira wewe mwenyewe. Haya, wewe sasa fikiria hiyo hela umeilipa yote kupeleka huko sekondari ukamaliza university. Wengine wanaenda kusomea Kenya, unarudi ajira hao una baba ameshauza uwanja, unatoa wapi hiyo hela kwanza mtaji duka?
Bahati nzuri yani Watanzania wanapewa mikopo na serikali yao wakiwa wako vyuo vikuu.
Sana waangaliki na nafasi. Tukamate sasa mfano kama Tanzania ingekuwa na chokochoko kama hii ya Kongo, siku mbili kukukuku unakimbia, siku tatu kukukuku. Niambie mpaka leo Watanzania kuanzia Wampembe, Musamba kuja mpaka Katavi, Kirando, Sumbawanga hakuna barabara. Na Tanzania ni nchi yenye amani, haijapigwa sasi.
Wasinge survive wangekuwa kama sisi.
Tusingizie nini sasa? Haya, tusingizie nini sasa? Mpaka Kigoma Baba Levo anapiga mdomo, oh, barabara wataleta nini? Unaona, lakini Congo is too much. Kama alivyoongea, mimi nakubaliana na yeye, is too much, but we are not pretending, we are not here to show off. Hatupo kwa kujionyesha, ku show off. We need the leaders to be together, to work together, watumike pamoja.
Kwa nini
Nikiondoka asubuhi, jioni najua niko Dar, nikitoka jioni najua niko Burundi. Mimi nimekanyaga Burundi, Rumonge, Tanzania, Kigali, Kisenyi. Nilikuwa naenda kuuza magunia huko Burundi, Cibitoke kote mimi najua.
Sasa
Malawi, Lilongwe nimekaa huko.
Sasa bwana Bwana Mwinyi Amadi, kwa nini Rais Felix anashindwa kuwa na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, na kwa nini pembeni yake anazungukwa na watu wenye kuwa na uchu wa madaraka, lakini pia anakuwa hana maamuzi sahihi ya kufanya jambo na linakamilika?
Wote ni vurugu. Bwana, ndo haya huyu jamaa aliongea, aligusia ile siku jamaa tunatoka kuongelea hapa, alisema mpambane na hali yenu. Nakumbuka kuna kitu aliongea hivyo, alisema hivyo, alisema ati mpambane na hali yenu huko, mpambane na hali yenu. Lakini huyu jamaa aliongea ni ukweli, lakini ana kauasili ka uchungu ndani ka ukongo.
Ana biashara zake Kongo.
Ana uchungu na yeye ana uchungu ndani, sio kusema anapenda inavyohangaika au tunavyohangaika. Unajua damu ni damu, sababu ya tuseme kwa ukweli. Lakini mimi nirudi kwa mada. Ni kweli, na ndio maana leo unaona kama mpaka majirani wanaweza wakatushambulia. Unaona, rais niliongelea sijui ni I think last week, hatuwezi kuwa watu wa kuwazima kila mara tunazima azima vitu. Rais hana maamuzi, rais na yeye anajilimbikizia, lakini atakuja kustuka shuka kisha kucha. Hana maamuzi.
Nini kinamfanya sasa akose maamuzi na wakati sheria inasema kauli ya rais ni sheria, neno la rais ni sheria, akisema na linafuata.
Anajilimbikizia na yeye hataki kuimaliza hii vita. Hataki kuimaliza hii vita, na yeye bado rais bado yupo anashota. Kama ashoti na yeye haje apite hapa, haje tuambie. Unajua tatizo ukiongea ukweli alafu wewe ndio unakuwa wa kutafutwa. Kwa mfano sisi tuko wangapi Kongo? Tuko milioni ngapi?
Zaidi ya milioni 120.
Milioni 100 na zaidi, eh? Haya, Rwanda wapo wangapi?
Milioni 15 hivi.
Unafikiri ikiwa maskari 30, 30,000 majeshi kuwapeleka Uvira kuwamimia pale, wale wa M23 watakuwa na muda wa kusimama pale?
Hata sekunde moja hawezi.
Unaona kwa nini China anaogopa na Marekani? Sababu ni wengi kuzidi, wanaweza wakatushambulia hapa tukakosa kwa kwenda. Wengi wa watu wengi kama China, India, hivyo alivyokuwa na wingi, wanaweza wakatushambulia. 30 waskari 30 kuwapeleka huko, hawezi ukafuga mbwa wenye ambaye wapiki kelele, kuwapeleka huko wote waende nzinga nzinga huko, wakukata mti akate,
Kwa hiyo
watakimbia wenyewe. Huu ni mchezo wa paka na panya.
Kwa hiyo na ni wale
Rais hataki kuimaliza hii vita,
wale washauri wake ndio wanamshika masikio ili
wanamshauri vibaya. Ndio leaders tunatoka kuongea, wanamshauri vibaya, mashauri wake ni wabaya. Alikamata mashauri wa kutoka nao huko Ulaya kwenye alikuwa naishi. Angeishi, yani maana ukitaka kujua historia muulize mwenyewe muindaji au mwenyewe simba ndio atakupa historia. Usipate historia kwa mwingine. Alitakiwa, sababu shida ni moja, shida ni moja ni hii shida, wanisikilize vizuri viongozi wenye walipambana kumtoa Kabila, Joseph Kabanga au Joseph Kabila, si wale wa Ulaya, ni hao wenye walikuwa Kongo. Baada ya kumtoa, ndio hao ndio walikuwa wanampigia kelele sana, mpaka wengine walikuwa hapa Marekani, wanakuja Marekani hapa. Baada ya yeye kuondoka, cha ajabu Kabila na yeye akakurupuka, akampa akamkabidhi madaraka Tshisekedi. Tshisekedi cha ajabu, baada angalia wale watu wakae wamuweke sehemu moja fulani atumike nao vizuri. Anachokifanya yeye, wale wanaobaki wapo katika hali ya umaskini, anatumika na wale wenye alikuja nao huko, majasusi na nini na kila kitu. Sasa hiki kitu kitakuja kumponza.
Na Wakati hao ambao wanaishi huko wao na familia zao zote kila kitu huko ni kuchuna pesa tu wanaenda kutumia huko, na watu wa kawaida huko ndio wanabaki wanahangaika.
Yeah, so alitakiwa atumike nao wale wenye ambao hawakutumika na Joseph Kabila. Wale wenye ambao walitumika na Joseph Kabila, walitumika na Mobutu, fyekelea mbali. Wote kuwa na maamuzi. Kama pension haipo, andae pension.
Hapo tugusie hii point ya pili. Viongozi wengi wa jeshi wanakula pesa za adui na pia kuwa wanatoa taarifa kwa adui na kusababisha wanajeshi wa kawaida wanapoteza maisha. Juzi hapa wazalendo walikamata mmoja ambaye alikuwa kwa ngambo ya M23 na akaongea kwamba wao kila ambacho FARDC inafanyaga wanapataga taarifa mapema mno. Na wewe kama mwanajeshi wa zamani, hili swala linakakaje? Ulipitia vitu kama hivi kwa labda kutelekezwa na commandment yenu kisha mkajiokoaje ili watu waweze kupata kidogo?
Kwanza hii ndio kenye ambacho mimi kinaniweka mpaka nione kabisa kama rais wetu kuna uzembe mkubwa. Hicho ndio kinanifanya mpaka mimi niwe naona uchungu sana, sababu hicho kitu kama ulikuwa maskini alafu ukafanikiwa ukaona maskini mwenzio kama wewe ulivyo unahangaika na wewe unakumbuka. Sisi tuliwahi kutekwa karibuni mara mbili au mara tatu, kuuzwa hivyo. Nilikuwa nakumbuka kipindi kile, nadhani ulikuwa unamsikia, alikuwa hatukuwa na Moise hapana, kile kipindi ilikuwa ishakuwa na Lenge, ilikuwa kwenye serikali. Lenge. Lenge kama na Andrew. Lenge na Andrew aliwahi kutuuza sehemu moja, tulikuwa ni Nyunzu. Tulikuwa ni Nyunzu. Yaani mnapewa pla mpaka mnaona kabisa hii pla tunako kwenda huku ni kwa nani? Ni tamaa. Tamaa ya viongozi. Tamaa ya viongozi, tamaa ya wakamanda. Kwanza askari anaingia mkijeshi ni kama ni umaskini maskini hivi. Unaona, ndio hii tunasema, na ndio yenye ambaye mimi niliongelea kwa ngambo hii, sababu tukikuta UN pale, UN wako pale, hamuna hata mzungu mmoja, ni weusi tu waliochangana Malawi, Uganda, sijui wapi, Zambia, Zimbabwe. Unaona? Uzalendo hawapo uzalendo. Mimi nirudi kwa point. Kwa mfano tulikuwa zamani wa vita, tulikuwa na watu walitusaidia kweli. Kwa mfano Tanzania tulikuwa nao walisimama tetete na serikali, na Zimbabwe. Je, sasa hivi unaona inasimama kama ilivyosimama mwanzo? Hapana. Kuna utofauti sana mkubwa. Ni nini? Corruption iko nyingi. Mpaka UN iko na corruption. Umenielewa? Yeah, UN kuna corruption mle ndani. Sasa hali hii unafikiri kweli vita mtamaliza? Kwa hali hii vita haiwezi kaisha. Kwa hiyo ni viongozi. Hawa viongozi waangaliwe, rais wetu anafanya kitu kama hicho.
Sasa kwa upande wa wanajeshi, wewe kama mwanajeshi, ili swala liko na uzito gani la kuuzwa na makamanda? Na kuna experience yote ambayo ulipitia katika hili swala la kuuzwa, na nyinyi kama wanajeshi wa kawaida mlichukua maamuzi gani baada ya kusema kwamba hapa tumeuzwa?
Ni pale udhaifu unaanzia kwa rais. Udhaifu unaanzia kwa rais. Kwa mfano kama Mamadou Ndala walivyomuuza, udhaifu ulitoka ni kwa nani? Kwa rais. Yeah. Yaani humo humo ndani mnaweza mkauzwa, humo humo ndani. Unaweza kukuta mfano leo tuseme ya kutumba ni mzee mmoja anafaa vizuri sana. Sasa sifa hii inaweza kampelekea wale wakamanda wengine wakamuuza na askari wake. Hiyo ni moja sifa, sababu mnakuwa ni vitengo, kila watu wanakuwa ni vitengo tofauti tofauti na makamanda wenu. Mnaweza mkakuta mnaenda kwa attack na mnaambiana na wale wengine nao wenyewe kule, mshambuliane, mkutane, nyie nendeni hivi na sisi tunaenda hivi, lakini communication ipo, mnasiliana na mnasaidiana silaha, unaona, misaada. Lakini mnaweza mkakuta huku kulienda kutumba, yeye ameshasonga, Ameshaingia kati, ameshawatimua. Na nini huko kwenye mlienda na huyo kamanda wenu bado hamjafanya vizuri. Kwa hiyo huyu huko anaona kama anapata sifa, kwa hiyo ule anaweza akatengeneza ule kamanda mwingine kuongea na wale waasi ya kuja kumiuza nini weni kwa huko, sababu plani yenye ambaye muko nayo huku, ule kamanda wa kule anaijua plani ya Kutumba, na kamanda mwingine tuseme ni Rene kama ni nani, anaijua, anajua sisi tutaanza kushambulia na saa 3. Kwa hiyo na nini huko na nyie mwanzo kushambulia saa hivi, mnaangalia ni sehemu gani maadui wapo wengi. Kwa hiyo ule ana hatua ya kutoa plani kusema ya Kutumba yako sehemu fulani, yako sehemu fulani, na defense yake ya mwisho iko kwenye kilima fulani. Hivyo hivyo makamanda ndo wanakuwa wanatoa commandment ya ndege. Ndege inapokuja kushambulia ndege yenu, niye ndo mnatoa commandment. Wapo juu ya kilima, msiteremuke sana. Anapata commandment kutoka chini. Kwa hiyo ndege ikishambuliwa juu ni wa chini, manake ndo alitoa commandment mbaya, sababu yeye anauliza chini ni sehemu gani. Yeye anasema no, usiteremke chini, usiteremke pale kwenye kilima, wapo juu. Anaweza akarusha pale rocket, ndege ikapata moto. Kwa hiyo wakiwa chini anawaambia teremuka chini, alafu shushe mizinga, yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kuuzwa kunatokana na makamanda, hiyo ni moja. Pili, nyingine ni hela. Askari hawapokei maokoto vizuri, hawapati maokoto vizuri, wana njaa. Hii inaweza kapelekea wale wanakuja na hela. Kwa mfano Kongo wanavyouza hivi ni hela.
So nafikiri kwa upande wa kuuzwa, upande wa vita, vitu vikubwa viwili ni sifa, kuona kwamba kamanda mmoja anafanya vizuri kisha anajichukulia sifa na umaarufu, na swala la pili ni swala la pesa. Mimi nikushukuru sana Bwana Mwinyi, nafikiri tutaendelea kuwasiliana kwa wakati mwingine.
Sawa ndugu yangu, mimi nipo.
Bwana, ulikuwa namsikiliza mchambuzi wetu Bwana Mwinyi ambaye mlikuwa mnamjua kwa jina la Saidi, lakini jina yake halisi kabisa ni Mwinyi. Big up kwa wote ambao mkisikia Baraka 1 TV. Naona tumeenda dakika za kutosha, kwa hiyo mengine tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.